Misri imefichua njama za Israel za kuwaua viongozi wa Hamas walioko ndani ya ardhi yake na kuonya Israel kuwa shambulio lolote la aina hiyo litachukuliwa kama tamko la vita na litajibiwa kwa nguvu. Kwa mujibu wa ripoti ya Middle East Eye iliyotolewa siku ya jana Ijumaa, imesema chanzo cha juu cha usalama kimeonya kuwa shambulio lolote la Israel dhidi ya viongozi wa Hamas walioko Misri litakuwa ni ukiukwaji wa mamlaka ya taifa hilo. Taarifa hiyo imesema ripoti za kiintelijensia zinaashiria kuwa Israel imekuwa ikipanga kwa muda mrefu kuwaua viongozi wa Hamas walioko Cairo, na Misri tayari ilizima jaribio moja wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyofanyika jijini humo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Ingawa hakujathibitishwa rasmi kuwa viongozi wa juu wa Hamas wanaishi Misri, chanzo hicho kilieleza kuwa baadhi yao wamekuwa wakiishi nchini humo kwa miaka mingi hata kabla ya kuanza vita vya sasa vya Gaza, huku majina yao, idadi na maeneo yakibaki siri kwa sababu za kiusalama. Viongozi wa Misri, kwa mujibu wa chanzo hicho, wamehimiza Israeli kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kutafuta njia ya kusitisha mapigano Gaza badala ya kuendeleza mazungumzo ya vita visivyoisha na kuchochea mvutano wa kikanda. Ripoti ya Middle East Eye pia ilinukuu mchambuzi mmoja wa usalama akisema uwezo wa Misri kuwa mpatanishi wa kuaminika katika mgogoro wa Gaza utaporomoka endapo Israel itaruhusiwa kufanya mauaji ya kisiasa ndani ya Cairo bila kudhibitiwa. Hayo yameripotiwa baada ya utawala wa Israel kushambulia majengo ya makazi katika mji mkuu wa Qatar, Doha, siku ya Jumanne, yakilenga ofisi ya kisiasa ya Hamas, viongozi wake pamoja na raia kadhaa wa Qatar, ambapo maafisa kadhaa wa Hamas na raia wa Qatar waliuawa katika shambulio hilo la kigaidi. Mashambulizi hayo yamezua hofu na kulaaniwa vikali duniani kote, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akionya kuwa Tel Aviv itaendelea kushambulia viongozi wa Hamas walioko katika mataifa mengine. Hii ni Mzalendo News.